Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo unaponitazama duniani. Amani ya Kristo iwe juu ya maisha yako wakati huu. Tuko kwenye wiki ile ambayo ni wiki ya ajabu sana, wiki ambayo tunaenda kujifunza madhabahu itoayo majibu, aina ya madhabahu itoayo majibu, madhabahu ya Kristo ambayo tunaiabudu au madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo tunaitumikia ni lazima iwe na majibu ya watu wake wanaoiamini. Na ndani ya madhabahu ya Kristo, ndani ya madhabahu ya Kristo yako majibu mengi ya maisha ya wengi. Narudia tena, ndani ya madhabahu ya Kristo, Kristo Yesu aliye hai, yako majibu ya watu wa aina zote. Maana yake ni kwamba hakuna mtu aliyeikimbilia madhabahu ya Kristo akabaki kama alivyo. Kila aliyekimbilia madhabahu ya Kristo aliondoka na kila ambacho alikihitaji kutoka kwa Mungu aliye hai. Sasa mahali ambapo huwa tunakwama au mahali ambapo huwa tunachelewa kuzifikia hatima zetu ni pale ambapo tunaenda mbele za Mungu au tunakuja mbele ya madhabahu ya Kristo kwa mazoea. Tunaenda mbele ya Kristo kwa mazoea, tunaifuata madhabahu ya Kristo kwa mazoea, kwa sababu yawezekana tuliizoea, kwa sababu yawezekana tulienda katika hali ya kawaida. Lakini unapoenda mbele za Mungu kwa kumaanisha, yako mengi ambayo unayapata ndani ya madhabahu ya Kristo. Ndio maana kama we ni msoma Biblia utanielewa kitabu cha Marko 5 na mstari ule wa 25, Biblia inazungumza habari ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Na Biblia inasema aliazimia kutoka ndani ya moyo wake, aliazimia kutoka ndani ya moyo wake kwamba hakika mimi nitakapoenda kukutana na Yesu sitahitaji kuzungumza naye, sitahitaji kucheleweshwa muujiza wangu, hakika nitaugusa tu pindo wa